Moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumza sana na moja kati ya vitu ambavyo hata mnyama mkali kama amekujibu hivi kwenye page yake ya Instagram ni kutokana na line yako ambayo alikuwa anasema naona uko na Konde ila demu wako kutwa anamshobokea Diamond. Moja kati ya vitu ambavyo mnyama mkali naye amevisema ni kwamba wakati mlikuwa mpo kwenye mahusiano yeye na wewe, wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa upendi kabisa kumuona akiwashobokea watu wa WCB, ulikuwa upendi ukiona akiwa kwenye show za WCB, na akasema kwamba wewe ulikuwa unahisi kwamba yeye anatembea na Diamond mzee wangu.
Sasa hivi ukianza kuongelea habari ambazo nazungumza kuhusiana na kutaka kujitengenezea yeye nafasi, mzee, tutakuwa tunapoteza timing yetu. Je, kuna tabia gani yeye anazozionyesha akiwepo kwenye hayo matukio ya hizo movement huko ambayo anasababisha mimi nichukie katika muda ambao labda pengine mimi nilikuwa niko na yeye? Kwa lazima mwenyewe wewe Mchaga, wewe si mwanaume, wewe unajiongeza, au pia wewe unakuwa upugi kwenye hizo movement huko.
Kabisa.
Kwa hata kama unavyomuhoji utakuwa umuulize maswali vizuri zaidi, kwa sababu unakuwaga unamuonaga anavyonengeneka, umeelewa? Kwa hiyo presenter kama wewe pia hutaki kumwacha mtu anakwambia kitu cha uongo ambacho wewe unakijua, kwa sababu unakopo kwenye hayo matukio, utakiwa kumbana kwa maswali kwamba bwana, mimi mwenyewe naonaga hivi na hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima kuna element za kijinga ambazo zimewahi kuonekana ambazo mimi kama gentleman, mtu ama mtoto wa kiume siwezi kukubaliana nazo, kwa sababu mimi sio boya.
Kabisa.
Umeelewa? Ni mtu ambaye naelewa anachokifanya, umeelewa mzazi? Kwa hiyo kusema yeye kujipa credit zake, sijui kwamba labda sijui Diamond sijui amefanyaje, hiyo ni mambo ya wanawake, umeelewa? Hao ni mambo ya wanawake. Tunaongelea mziki wetu na tunaongelea expression na zile thought ambazo watu wanazo juu yetu, umeelewa? Na sisi tunaziweka sawa kwenye mziki, umeelewa? Kama wewe ulitembea na Diamond, sijui ulitembea na nani, umetembea na Alikiba, umetembea sijui na nani, umetembea na Juma Jux, umetembea na wasanii, hizo ni ruka za wanawake wengi tu ambao ni mashabiki wa mziki, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, umeelewa? Ni sawa sana mimi ninapokutana na watu na wasichana tofauti tofauti ambao wanataka kudate na mimi. Kwa unajua mimi nipo kwenye upande gani? Mimi nipo kwenye upande wa msanii. Nakutana na hivyo vitu sana. Kwa hiyo sishangai kuona msanii mwingine akikutana na vitu kama hivyo kwa wanawake tofauti tofauti. Ni vitu vya kawaida kwenye muziki.
Kuna watu ambao umetaja hapo, kuna Diamond, kuna Jux.
Nimekutolea mfano tu kwamba haijalishi hata brand gani ambayo labda anaona akiitaja yeye inaweza kampa mileage au ikampa soko.
Okay.
Kwa hiyo zilizo hali ilizo, kwa sababu it's okay, vitu vinatokea. Na mimi kwangu mimi kama msanii ni vitu vya kawaida, kwa sababu nakutana na wanawake wengi sana ambao wengine wana maboyfriend zao na wako kwenye mahusiano yao pia. Kwa hiyo kwenye muziki vitu vya kawaida sana, naomba watu wachukuliwe, ni vitu vya kawaida sana sana.
Anasema eti ulikuwa na mind hata kulike picha za Diamond, akilike akicomment una mind kinyama Maluma.
Sasa huo ushamba tutakuwa tuna discuss habari za kitoto kwamba sijui ku like na nini hazihusiani. Kikubwa Mchaga uji, nadhani umeona ile chupa hapo, hizo ni skills nyingi zinatumika kwenye hiyo michongo. Hakuna kitu cha kuongelea kibaya mkiwa mmekuwa mmetengana. That's why unaona mimi nimenyuti tu, kwani nimesema labda sijui alikuwa anafanyaje au mwanamke alikuwa anafanya nini au mwanaume alikuwa anafanya nini, sababu as long as I remember alikuwa akinisifia sana mwanamke wakati tukiendelea kuelewana. Kwa hiyo kishangae swala la sasa hivi kuniongelea labda sijui nilikuwa nimefanya kitu gani kibaya.
Anasema wewe ndio unatafuta vita kwa sababu unamdisdisi sana nini kwenye ngoma unamzungumzia kama hivyo nini. Kwa hiyo anasema wewe ndio unatafuta vita.
Ngoma imetoka, sijadisi mtu yeyote, umeelewa? It's just a music ambayo na promote expression zangu mimi, kujiexpress mimi na fans wangu ambao wana mawazo tofauti kwamba mbona hivi tunaona hivi, mbona tunaona hivi. Kwa mimi nime make myself clear kwamba vitu kama hivyo vinatokea na hivyo vitu mnavyosema wanangu mimi naviona, lakini nimeonyesha uwezo wangu wa kufanya kazi, nipo kwenye top level. Uwezo wangu wa kufikiria upo kwenye top level. Uwezo wangu wa kujituma sasa hivi uko kwenye top level. Uwezo wangu wa kuandaa beat na kuandaa mashairi upo kwenye top level. Kwa hiyo nimerudi, watu wanipokee, video ni noma, audio ni noma, chapter 1 ni noma, na itakuja kuja na chapter 2 na chapter 3. Wakati huo pia official release zitakuwa zinaendelea kutoka.
Bwana kubali chapter 2 lini Maluma?
Tunategemea kuiona kwanza nyimbo ikipiga sana kelele, then chapter 2 itafuatia na itakuwa na kijana mwingine pia ambaye ataonyesha cheche zake.
Bwana kubali Maluma mwanangu.
Atupokee ushauri Malume.
Nakubali.
Maisha hiyo.
Kwenye moja kati ya line ambazo umeziimba kuna line ambayo inasema kwamba ukiona kwa stage that's money kisha na mlabebe fulani Rayvanny. Bwana, hii imezua maswali mengi sana Malume. Bwana, kumbe ushakupita na Rayvanny Malume?
Malume anavyosema hiyo ni direct comparison. Uko umesoma simile and metaphors kwenye O level kwenye mambo ya English au kwenye ile wanaita tashibiha na tashtiti, tashihisi na tafsida, utakuwa unajua direct comparison, yani nakupigia direct comparison. Sometimes nikashuka kwenye stage napata mtoto fulani hivi, nikimwaga mtoto namuona kama Rayvanny, umeelewa? Nakuwa na data, umeelewa? Kwa hiyo hizo ni direct comparison Malume, umeelewa? Kuweka Fananishwa moja kwa moja kwamba mtoto fulani Rayvanny, mtoto mwingine anashuka stage anakuja mtoto mweupe, mtoto fulani ana shape, unaona kabisa unaona Rayvanny huyu, unajua zile. Unaona basi atakuwa Rayvanny rapper. Hiyo ni direct comparison kwenye muziki wa hip hop inafanyika sana. Kwa hiyo lakini pia Rayvanny ni mtoto mkali, kwa hiyo yani kama mzee unajikuta malume umekutana na nafasi hiyo, unaishi naye. Lakini ni kila mwanaume atakuwa anatamani kuishi naye, kwa hiyo sio dhambi.
Kwa hiyo malume huyu tumemkompea na naye ama?
Hapana, yani nimekwambia ninapokuwa nashuka stejini, umeelewa? Nakutanaga na watoto weupe Arusha, wapi, Moshi, Mwanza nikienda. Usijichanganye malume, usichanganye mafai.
Malume unahisi Rayvanny hawezi kukumind labda?
Bana, si unajua zile shamba la heli, mbuzi ya heli bwana, yote heli bwana. Unajua.
Kwa hiyo umejitoa tu malume, akikumind asipokumind baridi.
Ah bwana, potelea mpwapo ndugu yangu.
Eh bwana, nakubali malume.
Chaga OG mchochezi sana mzee wangu. Maelekezo chapter ipo YouTube. Waambie watu wakaangalie video YouTube, umeelewa?
Malume atuchukui ushauri.
Yeme natupokea ushauri mzee wangu.
Sasa malume, bwana, mimi nataka nikushauri kitu kwenye ngoma yako ya Maelekezo chapter ya pili.
Ye baba. Ndio.
Ah, malume umesema uchukui ushauri bwana.
Ah, tunausikiliza lakini hatupokei.
Nakubali.